Mheshimiwa Rais, mimi ni Askofu Dr. Leonard Mwizarubi, natokea Arusha, ni katibu mkuu wa kanisa la EAGT Tanzania.
Anaitwa Leonard Mwizarubi, Askofu Leonard Mwizarubi.
Na mambo matatu ya haraka haraka. La kwanza ni kushukuru sana kwa hotuba yako uliyoitoa, japo ilikuwa fupi na haikuandikwa, lakini imenifundisha kitu, kwa sababu umemtanguliza Mungu tangu ulipoingia kwenye kiti hicho.
Kanisa gani?
Nilikuwa nimeandika kimemo, wakati umefika wa serikali yetu, nyakati za uchaguzi, ziwe ni serikali za mitaa, wabunge au uchaguzi wa rais wetu, tuhame hii siku ya Jumapili, kwa sababu nimekuwa naona Wakristo siku ya Jumapili kama kuna uchaguzi wanapata tabu sana, na wengi huwa wanashindwa kupiga kura kwa sababu inabidi wawahi kwanza kusali. Wanapokuja wanakuta mistari ni mirefu, na wakati mwingine muda unakuwa utoshi, na matokeo yake Wakristo wengi wanakosa haki yao ya kuchagua, na hata wakienda wakati mwingine wengine inabidi wakose ibada waende kupiga kura.
Kwa hiyo mzee, kama Jumamosi ya Sabato au Ijumaa bwana anaitwa Alhamisi. Kama mimi mjini Tanzania sisi Jumamosi, Jumamosi, Jumatatu yote.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria umefika wakati, Mheshimiwa Rais, wa kuliangalia jambo hili, ili kama itakupendeza, kama zinavyofanya nchi nyingine duniani zinazoheshimu madhehebu yote kama ulivyotuita hapa, siku hii isiwe ya Jumamosi wala isiwe siku ya Ijumaa. Katika nchi yetu siku hizo zote zinajulikana, lakini inaweza ikapangwa siku yoyote, aidha Alhamisi au Jumatano, ili kwa kweli hata huyu Mkristo siku ya kwenda kupiga kura aamke anajua kwamba leo ni siku yangu ya kwenda kumchagua kiongozi wangu. Hilo ndo ombi langu na ombi la mwisho, Mheshimiwa Rais, kama alivyotangulia kuzungumza aliyekuwa katibu wetu mkuu wa CPCT Askofu David Masota, ile hali ya kubalance. Sasa hivi nataka nikushukuru, nimeona maeneo mengi inapotiwa mikataba unaalika wakuu wote wa madhehebu na wanapata nafasi ya kuomba pale, lakini hatujapata balance sisi wa Pentecost wakati anapoapishwa rais. Tangu nchi hii sisi tumekuwepo kwenye Pentecost. Wa Pentecost hawajawahi kupata nafasi na wao ya kuomba wakati rais wao anapokuwa anasimikwa. Imekuwa tunaposema Waislamu na tunaposema Wakristo, basi tuweke balance, tuweke balance. Safari hii anapotoka CCT, safari nyingine mwingine atoke CPCT, safari nyingine mwingine atoke TEC. Kuwepo na ile balance ambayo itaendelea kutuunganisha na sisi kujiona si wanyonge sana mbele ya serikali yetu kama Wakristo wenzetu. Hayo ndo nitaka niyaongezee katika mchango mwingi waliokwisha kutoa wenzangu. Mwingine ulikuwa aliugusa Fernandes akaachia njiani. Mimi nilikuwa nimedhani kwamba ufike wakati pia serikali, kwa sababu wanyama wapo, madini yapo. Sasa serikali ni dhambi ikitoa zaka kwa wakuu wa dini. Yaani mnachovuna kwa mwaka, basi mnasema fungu hili safari hii tunawapa wakuu wa dini, sehemu hii mnagawa kwa Waislamu, sehemu hii basi wajenge makanisa, wafanye hivi, mtoe zaka na nyinyi.